As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Mtume anasema ma min dhanbin, hakuna dhambi yoyote, ajdaru, dhambi ambayo haraka zaidi, ahaqu katika huu ulimwengu, bi an yuajjila Allahu uqubatahu li sahibihi fi dunya qabla al-akhirah ma'a ma yuddakharu lahu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Hakuna dhambi ambayo makosa yake, adhabu yake inaletwa hapa hapa duniani kabla ya akhira kuliko dhambi ya dhulma na kukata kizazi na kukata koo. Mtume anasema kwamba yako madhambi unaweza ukacheleweshwa ukenda ukalipwa wapi? Kesho akhira. Ndio maana Waswahili wakiwa wanasema kuhusu habari ya adhabu, wanasema tutakwenda kuonana chini ya mkunazi. Si utaki kunipa haki yangu, tutaonana huko chini ya mkunazi. Wanasema hivyo mara nyingi sana, kwa maana kwamba mambo mengi tutakwenda huko, lakini kuna madhambi ambayo hayacheleweshwi, hapa hapa unapewa, hukopeshwi. Moja ni kukata kizazi, na kukata kizazi ni cha mama, baba, mahalo zako, maami zako, hawa wote hawa ni watu wa karibu sana, na kizazi chako ukikikata kwa hawa ni wajibu kukiunga. Na ndio maana Allah kateremsha maneno makali juu ya ile, akasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Je, hili ndilo linalotarajiwa mkifika huko mkakate kizazi chenu na kufanya maasi ambayo ni ya kumpa Mungu mgongo na kufanya jeuri? Hakika wenye kukata kizazi chao ndio waliolaaniwa na Allah. Mama ni hatari, halo ni hatari, mama mdogo huyo ni hatari. Ukikata kizazi chao usiseme kwamba huyu hajanizaa. Mtume anasema manzila yake ni kama mama, na mambo yote yanaweza kukusibu, na hakuna madhambi ambayo hayacheleweshwi kama haya. Ndugu yangu, kama wewe unaona mambo yako mengi yamekwama, yameharibika, ufanikiwi, jipekue namna ulivyo na wazazi wako wawili. Pengine huna radhi za wazazi, pengine huna radhi za baba, pengine huna radhi ya mama, kwa sababu min asbabi as-saa fi rizq, min asbabi saada katika hii dunia, sababu za riziki, sababu za furaha. Moja, Mtume anasema man arada an yubsata lahu fi rizqihi au an yusa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu, yeyote anayetaka kucheleweshwa katika dunia, aishi umri mrefu au aongezewe katika riziki yake, basi aunge koo yake, amwangalie mzazi wake sana. Na hakuna ihsani kubwa baada ya ihsani ya Allah kama ihsani ya viumbe ambao ni mama na mama. Yani katika khalqillah hakuna ihsani baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kama wanadamu hawa wawili, baba na mama. Ndio maana imekuja waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
As Salaam TV, AmaniYaWaislam.